Namna ya kutayarisha mwili, kuna kama kutoa utumbo, kusafisha hivi. Sasa baada ya hapo ndio wanafanya mazishi.
Inyubako y'iwacu uziye igihe. Yes, reka mbahe ikaze nshuti bakunzi ba IITV1 and Radio muherereye mwebwe mwese, turabaramukije tubifuriza amahoro ya Nyagasani mu byo murimo. Nk'uko mwagiye mubikurikirana mu buhamya bw'uno mugabo uri hagati, mwarabubonye, ndizera ndashidikanya ko hari ibibazo bitandukanye mwagiye musigarana, akaba ari byo tugiye kumubaza rero muri ino parti ya kabiri ikiganiro tugiye gukorana nawe, ndetse tukaba twakiriye na revera w'itorero abarizwamo kuri none. Nanone turi kumwe n'umudamu yavuze ko ari umwe mu babashe kumufasha kugira ngo akizwe, nanone n'umuvandimwe Plaisir we si ubwa mbere mumubonye kuri IITV1 and Radio, ariko nawe yagize uruhare runini kugira ngo uno mupapa mubona hano ave mu bayisilamu ndetse anisange mu ikanisa kuri uno munsi. George, ni mtu gani tukianza na wewe?
Sasa George Angutha ni Mkenya ambaye amezaliwa katika wilaya ya Siaya kwanza utotoni, halafu ndio sasa akaelekea Pwani, eneo la Lamu, North Coast ya Kenya, akawa amekulia kule kwa miaka kadhaa. Naam.
Good. George, tumesikia ushuhuda wako ukisema kwamba wewe ulikuwa ni Muislamu lakini umeokoka. Umepatana na hawa watu wote namna gani?
Asante sana kwa swala hilo. Kama ulisikiza vizuri ile ushuhuda nimetoa, ni kwamba kuna wakati nimeingia kwa mtandao ambao ni wa Wakristo na Waislamu wakiwa pale. Sasa katika pale nikapata wale ambao walikuwa wanasaidia katika maswali kuhusu Kristo, na baadhi yao ni huyu dadangu Jocelyn Mukunzi ambaye hatukuwa tunajuana ila kwa mtandao. So hivyo ndio nilijuana naye. Baada ya hapo akanielekeza mpaka nikafika kanisani, nikaokoka, nikapata sasa mafunzo kutoka hapo. Na hawa wengine wenye niko nao, huyu ndiye pastor wangu, anaitwa Mr. Fidelis Gashunguro Ruramira. Mwingine ndugu Plezin pia ni memba wa kanisa letu. Sasa hivyo ndio nimejikuta nao. Asante.
Aha, kwa Waislamu watu wengi wa Kristo ambao hawajawahi ingia kwa Waislamu wanga wanaogopa Waislamu kwanza. First of all wanaogopa. Waislamu ni watu wanakaa namna gani?
Na jambo ningependa kusema ni kwamba kuna Uislamu na kuna Waislamu. Pale pia kuna tofauti kubwa. Kuna wale wanafuata maadili ya Uislamu kulingana na Qur'ani, kuna wale wameongezea mambo yao. Sasa inafanya Uislamu unakuwa na taswira tofauti. Unaona sasa? Sasa ndio inafanya wengi ambao kwamba hawajaelewa Uislamu wanauogopa kulingana na mambo mengine wanaona katika Waislamu. Sasa kuna wale hawafuati Uislamu vile huko, wanakuwa watu wa vita, watu wa taharuki. Lakini pia kuna wale waadilifu kabisa, si watu wa vita, wanafuata Uislamu lakini hawana fujo na mtu, hawana tatizo na mtu. Naam.
Yes, Muhammad ni mtu gani kwa Waislamu?
Asante sana. Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulingana na Waislamu ndiye mtume wa mwisho na ndiye mtume ambaye kwamba ana daraja la juu kabisa kuliko watume wengine. Sawa? Ndiye mtume ambao wanaamini kwamba alipewa ujumbe wote na ndiye mwongozo mpaka wa leo, kwa sababu Muislamu anaishi kulingana na Qur'ani na pia kulingana na hadith za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani kulingana na mwongozo wa Qur'ani na pia kulingana na maisha aliyoishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wanamwamini kama ndiye mtume mkubwa zaidi katika wote. Naam.
Muhammad ana wazazi? Yaani amezaliwa kama venye mimi nimezaliwa, ama Muhammad ni kama venye Wakristo wanga wanasema Yesu Kristo ametoka mbinguni?
Muhammad ibn Abdullah. Muhammad bin Abdullah alizaliwa kama wewe na mimi. Alikuwa na wazazi, alikuwa na baba, alikuwa na mama, alikuwa ameoa vile vile, aliishi maisha ya kawaida. Ana maisha yake kabla hajaitwa na Mwenyezi Mungu na maisha yake wakati alipewa jukumu la kuongoza Uislamu.
Kujaje watu wakamwamini kama ni mwanadamu, kama tuseme sasa hivi Muhammad mwingine anaweza tokea kwa sababu Muhammad mwenyewe ni kama hayuko tena.
Muhammad kulingana na Waislamu ndiye mtume wa mwisho kabisa. Hakuna Muhammad mwingine amezaliwa, hakuna Muhammad mwingine anategemewa kuzaliwa tena. Wanaamini kwamba yeye ndiye alikuwa mtume wa mwisho. Naam. Ndio.
Wacha nikuje kwa swala lingine, najua wengi wanajiuliza hilo swala. Watu wengi wangu wanasikia ya kwamba Waislamu wanakubali majini.
Sasa kulingana na mimi na mambo niliona nikiwa katika Uislamu kwamba kwanza inafaa mtu abainishe wakati unasema majini vile unaelewa, labda si vile Muislamu anaelewa. Kwa sababu katika Uislamu kuna wajini, kuna majini wazuri na kuna majini wabaya wa kufanya maangamizi. Unaona? Na ndio hekima, kuna sehemu ya Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu hajaumba binadamu na majini isipokuwa wamwabudu. Sasa wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu aliumba binadamu, vile vile aliumba majini kwa minajili ya kumwabudu. Sasa katika masala ya majini, kuna majini wema na kuna wale wabaya. Unaona sasa? Lakini kwa wale wasioelewa Uislamu, wakisikia majini wanajua ni majini wote wabaya. Lakini Muislamu ana mtazamo tofauti. Anasema kuna wale wabaya, pia kuna wale wazuri. Ushaona? Kulingana na Waislamu, kulingana na Qur'ani.
Kulingana na Waislamu.
Naam.
Na tuseme kama venye wewe umeokoka, umetoka kwa Waislamu, ati unaweza patana na vita kali sana, hata kuuliwa unaweza uliwa. Ni ukweli ama ni shauri yako? Ukitaka kutoka kwa Waislamu unaweza toka, pia ukitaka kwenda kwa Wakristo unaweza enda.
Sasa kulingana na Uislamu na kulingana na Qur'ani, dini haifai kuwa na shuruti. Hakuna kushurutishwa katika imani. Hiyo ni Qur'ani, ya? Lakini sasa vile nimekwambia kuna Waislamu na kuna Uislamu. Kuna Waislamu wengine wana itikadi kali na wanaamini ya kwamba wakati unaasi Uislamu, wakati unaondoka katika Uislamu, umekuwa kama ni kafiri na umekuwa ni adui. Sasa umekuwa kama adui. Sasa kuna wale watakuandama, kuna wale watawachana nawe, uamue vile umeamua. Kwa hivyo kuna watu wana mitazamo tofauti tofauti. Lakini Uislamu wenyewe ulivyoandikwa ni kwamba haina kushurutishwa. Mtu ana hiari ya kusilimu kulingana na yeye mwenyewe vile anaona. Naam. Lakini watu ni tofauti. Waislamu wana mtazamo wao. Kuna wale wanakuchukia kwa vile umeokoka ama umetoka kwenye Uislamu. Kuna wale watakuelewa hivyo hivyo, uendelee vile unataka.
Kama hivi venye umetoka kwa Waislamu sasa, je, una shida fulani ambayo umeletewa na ndugu zako Waislamu wenye mlikuwa mkishiriki na wao?
Shukran. Now, jambo ambalo kwamba nimekabiliana nalo ni kwamba mimi nilikuwa mashuhuri sana, nilikuwa nimeamini na nilikuwa na wajibu natekeleza pale. Sasa wakati nimeondoka, kuna wale wanaona kama nimewasaliti ama nimesaliti dini. Now, hao wana tatizo na mimi. Lakini si wote. Kuna wale wamenikubali vile niko. Kuna wale ambao kwamba wana tatizo, wanaona sasa mimi niko kafiri. Sasa hawana haja na mimi, hawana haja ya kunikaribia, hawana haja ya kunikaribisha. Sasa kuna watu sampuli mbili wenye wana mtazamo tofauti kulingana na kuokoka kwangu. Kulingana na ule ushuhuda nimetoa, nimesema kwamba Uislamu, kutoka kwenye Uislamu kuingia kwenye Ukristo una mitihani. Baadhi ya mitihani ni kama kutelekezwa na marafiki zako ambao kwamba wengi wao ni Waislamu, na pia jamii wa karibu. Kuna wale wanakukataa kwa sababu wanaona kama umekataa dini, sasa umekuwa kama umekufuru, umeasi dini, wanasema hivyo. Yes. Sasa hivi kuna wale wananichukua kama muasi aliasi dini.
Na kuna wale wananikubali hivyo hivyo, wanasema hiari ni yangu. Kwa hivyo sitasema kwamba hakuna shida. Kuna shida, kuna changamoto, kuna matatizo ninayo kwa sababu ya kauli yangu ya kuokoka.
Wengi huanga wanajiuliza, je, Muislamu akifariki ni nini huanga wanamfanyia? Unaona, kwa Wakristo mtu akifa wanamwombea, wanamzika, hakuna mambo ingine. Lakini nimewahi sikia eti kuna maandalizi mengine sana yanakuanga yako tofauti kwa Waislamu.
Asante sana. Kulingana na swali hilo, sasa ndio kuna tofauti, lakini sasa yote ni mazishi. Tofauti pengine katika kutayarisha maiti, yani maiti baada ya mauti, na pengine namna ya kuzika, kwa sababu Muislamu janaza yake ni tofauti na jeneza ya hao watu wengine wa Kristo. Hao wanakuwa kitu kama sanduku, Wakristo wanaweka kwenye sanduku, wanafunikwa. Ya Waislamu inaitwa janaza, inatengenezwa na iko tu open, alafu kuna ile sanda ambayo kwamba nadhani sanda hata kwa Wakristo wanatumia sanda. Halafu kaburi pale kuna vile inachimbwa ikiwa imeenda hivi ya kustiri mtu, na kabla mtu hajazikwa, kabla ya kuzika maiti, kuna namna ya kuosha, kuna kuosha ndio elewe vizuri, namna ya kutayarisha mwili, kuna kama kutoa utumbo, kusafisha hivi. Sasa baada ya hapo ndio wanafanya mazishi.
Kwa nini wanatoa utumbo?
Sasa ni vile tu umesema, hiyo ndio moja ya tofauti baina ya Ukristo na Uislamu. Hao hiyo ni njia yao. Kama tu Mkristo kabla hajaenda kuswali anatawadha. Ushaona? Hiyo pia ni tofauti nyingine. Mkristo si lazima anatawadha kulingana na Uislamu. Alafu Muislamu kuradhi, wakati anaswali kuna mahali anatizama, inaitwa kibla. Kuna mahali moja tu wote wanatizama. Huwezi ukawa unaswali umeangalia huku, umeangalia huku. Wako na kibla yenye inaongoza hao. Halafu pia katika msikitini huwezi kukuta wote wanatangamana kama hivi, wanaume kwa wanawake, hapana, kuna pazia, kuna tofauti penye kina dada wako na wanaume wako, hawatangamani.
Je, kuna kitu chenye kinaweza sababisha kwa sasa wewe urudi kwa Waislamu utoke kwa Wakristo tena?
Asante sana kwa swali lako. Naam, kwa hivi sasa sina sababu yoyote ya kufikiria kurejelea Uislamu, na nimeamua kuendelea na imani yangu ya Kikristo baada ya kuokoka. Nafikiria vile nitaendelea mbele na niimarike kabisa katika wokovu wangu. Kwa hivyo sina mtazamo wa kwamba naweza nikafikiria kurudi tena katika Uislamu.
Mama, ni gute wahuye n'uno muntu? Wenda tangira, sinzi niba wari wivuze izina simpanibuka neza, ariko twatangiye utarivuga n'izina. Ni gute wahuye n'uyu muntu?
Murakoze. Ku mazina nitwa Mukunzi Joseline Nyiribakwe. Nyiribakwe ni izina rya stati yanjye, ariko amazina yanjye ababyeyi banyise ni Mukunzi Joseline. Hanyuma ku bijyanye n'uko twahuye na George, ni ku rubuga ruba kuri Facebook rushinzwe cyangwa se rukora ibintu by'ivugabutumwa, nabyita ko ari ivugabutumwa, kuko hariho kwemera gutandukanye, hariho abakristo, hariho abasilamu, hariho ababudisite, hariho abahindu, hariho n'abate. Buri muntu wese aba afite ukuntu yemera. Abate bazana ibyabo, ababudisite bakazana ibyabo, abahindu bakazana ibyabo, natwe abakristo tukazana ibyacu. Hanyuma tuba tugira ngo intego iduhuza ni ukugira ngo turebe ikizima, ese bari mu kuri ni bande, dukurikiranye n'ibitekerezo, kandi ibitekerezo utanga bigomba kuba ari ibitekerezo byanditse atari ibyawe.
Ibyo ari byose hari intambara ushobora kuba warahuye nazo mu gihe wageragezaga kugarura umutima we, kugira ngo umukonvinsinge aze mu bakizwa, niko nabyita. Ese ni izihe ntambara warwanye kugira ngo ubashe kwigarura umutima?
Sawa, murakoze. Mu by'ukuri Intambara wavuga ko ubundi ni Kristo ushoboza. Uvuga wowe icyawe aba ari ukuvuga ubutumwa, ukavuga ibyo uhawe n'Umwuka Wera kuvuga, ibindi bisigaye Kristo niwe ujya ushoboza. Niko navuga, kuko niwe ushobora gukonvenka cyangwa agahindura umutima w'umuntu. Ushobora kuvuga ukavuga cyane ariko ntihagira ikiba. Ariko n'ubundi nanone ntiwavuga ko intambara zibura, kuko nk'uko yahoze abivuga mu buhamya yatanze uno munsi, hari igihe uba uri kubwiriza abantu bakagutuka, bakagutuka no ku babyeyi, bakagutuka, bashobora no kukushushanya wambaye nk'ubusa, bashobora n'ibintu byinshi, ni nko gufata risike. Kandi hari n'abo bajya bashakisha muri twebwe bakaba bakugirira nabi. Rero navuga ko ari izo ngizo, uba urwana no kwihisha, uravuga ariko ntabwo ubigaragariza, ubabwira batakubona. Kandi mbese kuko umuntu aremanye ubwoba, hari ukuntu wumva ufite ubwoba.
Ubyakira ute kugeza kuri uno munsi kuba George ari umukristo? Byaranyuze muri wowe, bien sûr, nubwo atari wowe, ni Imana yabikunyujijemo.
Urakoze cyane Justin. Njyewe numva ntabwo hari ibintu bitatu umuntu avukana. Rero simbivuga, ariko no muri ibyo bintu bitatu harimo kuba ukumva yuko ufite ikintu cy'ishema cyangwa utewe ishema n'ikintu. Mba numva mfite ishema ko George yakijijwe, nabigizemo uruhare, kuko uruhare runini n'Imana irukora, ariko Imana bien sûr ikoresha umuntu. Rero ni ishema, kandi mba numva ko nabaye uw'umumaro mu gihe cyanjye, nabaye uw'umumaro kuko ashobora kuba ari n'iki ngiki gusa Imana ishobora kuba yarandemeye, ntabwo mbizi, ndavuga gusa, ariko nyine biba biteye ishema iyo wumva wakoze icyo wakagombaga gukora.
Reka ngusabe Pastor utubwire ukuntu wakiriye George muri rino torero. Ni umugisha, biragaragara ko ari umugisha kwakira umuntu nk'uyu nguyu uvuye kure, niko nabyita. Ariko se mu buzima busanzwe ni izihe nshingano mwebwe mufite nk'abapasiteri ku bantu bataramenya Yesu Kristo? Ese George by'umwihariko kuba mwaramwakiriye, mwabyakiriye gute?
Asante sana ndugu yangu Justin. Kwa ukweli George tumempokea kama mmoja wetu ambaye amekuja kwa familia ya Wakristo. Hilo ni la kwanza. Na la pili, George wakati amekuja tumeona ya kwamba Mungu ndiye amemleta. Unaona ya kwamba hapa Nairobi kuna makanisa mengi, lakini ikiwa tumemwona akaingia kwa kanisa hili ambalo tunaliongoza, tumeshukuru Mungu. Pia tukajihisi ya kwamba George ni mmoja kati yetu na ni lazima tuendelee kuwa pamoja na yeye kiroho. Hivyo.
Asante sana. Na hari ikindi kibazo nari nkubajije, ndakubaza ati se inshingano abapasiteri bafite kuri none ese ni izihe mu by'ukuri ku bantu batarakizwa?
Asante sana. Jukumu ambazo tuko nazo kama wachungaji ni kuendelesha injili njema, kuitangaza ulimwenguni pote, kwa sababu na neno la Mungu ukisoma katika kitabu cha Mathayo 28 inasema wale ambao wataamini mtawabatiza kwa majina matatu. Kwa hivyo ni jukumu letu kama wachungaji kuendelesha injili na wale ambao watakuja tuwabatize. Na ni vyema wachungaji wajue jukumu lao ya kwamba ni kuendelesha injili. Na hapo hapo naweza nikamshukuru dada yetu Jocelyn ambaye amechukua jukumu hilo kama mwinjilisti. Na hapa kanisani hatujamuwekelea mikono kama mwinjilisti, lakini yeye amejisikia kama akona jukumu hilo la kuendelesha injili na ikasababisha wapatane na ndugu George. Asante.
Good. Reka nze noneho kuri Plaisir, wowe nk'umuyumbe George kuramubona gute muri kumwe mu itorero, wowe wabyakiriye ute?
Urakoze bwana munyamakuru.
Ubajije ikibazo cyiza cy'uko twakiriye umukristo musha wavuye mu idini rya Kisilamu. Nta kindi twe tunezerwa byose cyane, ariko ijambo ry'Imana rivuga ngo mwishime cyane, munezerwe kandi mugirire neza bose, ariko cyane abo mu nzu y'Imana. Umunezero dufite uno munsi ni uko twakiriye umukristo musha uvuye mu idini ritari ryo turimo. Idini turimo ni idini rya Gikristo ryemera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwacu. Niwe dufite, niwe twemera, niwe twizeye. Kuba twaragize umugisha wo kubana n'umwene data, Imana ikamuyobora aho duteranira, aho dusengera, twarabyishimiye cyane. Na n'uyu munsi ibyishimo dufite nuko hari umuntu wemeye Yesu, hari umuntu wemeye Imana mu bugingo bwiwe. Niyo mpamvu ubona tunezerewe. Si ibyo gusa, tunezerewe gusa kuko nyine Yesu Kristo ari umwami. Rero ku bw'izo mpamvu twafatikanyije na mwene data mu kumuhimbaza. Rero kumweyegereza no kumwakira mu kiyumbe, natwe twagiye tubyisangamwo, twarabibwirijwe kenshi, gusa kera nyine ntitwabyumvaga kuko twari tukiri abana bato. Niko ijambo ry'Imana rivuga ngo kera kiri umwana muto nibwiraga nk'umwana muto, navugaga nk'umwana muto, nakoraga nk'iby'abana bato, ariko nyuma ndahinduka. Tumaze guhinduka twagize undi munezero udasanzwe. Rero twanezerewe cyane uno munsi kuko twabanye na mwene data George Abdul uvuye mu idini rya Islam, ubu ni umuyumbe mu itorero rya World Harvest.
Good. Ati we ni muombezi saa hizi huku Harvest, ndio alikuwa akisema. Sasa ningetaka kuuliza George, tukitamatisha pengine.
Dufite ibyishimo n'amashimwe menshi ku bwa mwene data wakijijwe. Ni ukuri tumaze kumubona amaze kuza twaramwishimiye kandi turamwegera. Ni inshingano zacu z'abakristo kwegera abantu nk'aba benshi. Iyo abantu bakirimo bakizwa usanga nyine babifata nk'ibisanzwe, ariko ni ikintu kidasanzwe, kandi buri muntu wese afite izo nshingano. Umukristo wese afite inshingano zo kwegera abantu batarakizwa, baba ari abayisilamu, baba batari abayisilamu, ariko bitwa ko ari abaporo ariko kandi badakijijwe. Abo ngabo tugomba kubegera, kandi mu gihe baje tukaba hafi, nta kumutererana, ni ukumuba hafi hato na hato kugira ngo atagwa, kuko bagenda bagushwa na byinshi, urumva bataremera neza, bataramenya ibyo barimwo, baba bakirimo bayoboza inzira. Rero iyo umuntu arimo ayoboza inzira, iyo umutaye inzira arayoba nyine, akabasha guta umurongo, ariko iyo muri kumwe nawe uramuyobora ukamugeza aho ariko aja, kandi aho tugana ni mu ijuru. Rero dufite inshingano zo kwegerana, tukegera abayisilamu tukababwiriza ubutumwa, tukegera n'abandi bene data nabo badakijijwe tukababwira ubutumwa bwa Yesu Kristo kugira ngo bakizwe, twese tuzafatanye inzira yo kuja mu ijuru amahoro. Rero murakoze, Imana ikomeze ibagirire neza. Natwe tumaze kubona mwene data twaramwishimiye kandi turamwegera, arisanga, ubu ni umwe muri twe, ni umunyamuryango, kandi rwose ubu arishira akizana, nta kibazo afite, ntatinya, amaze gutinyuka byose nyine, dusangira ibyiza bya Kristo. Murakoze, Imana ibahe umugisha.
Mpe microphone naye aseme.
Asante sana. Sasa kwa kuradhi, kwa wasikilizaji wetu, jambo la mwisho la muhimu ni kwamba tutafute wokovu kwa njia ya ukweli, kwa sababu hatimaye ukitoka ulimwenguni utaenda mbele ya Mungu, na hapo kila mtu atakuwa na swali na kuna mahali utaenda. Uchaguo ni wako wakati huu. Ile njia umechagua, kila njia iko na utaenda aidha kuzimu ama utaenda uzimani, kulingana na chaguo zile tunafanya kwa wakati huu. Tena jambo lingine ningependa kusihi wenzetu tuendelee kufanya kazi ya kutafuta roho zilizopotea. Na kwa wakati huo na shukuru sana dadangu Jocelyn kwa juhudi yenye alifanya na kunisaidia katika njia yangu ya wokovu mpaka nikapata sasa njia ambayo kwamba nimeridhika nayo, na naamini Mungu atasaidia kuendelea mbele. Pia sitasahau vile vile kusahau kiongozi wangu Reverend ambaye amenishika mkono tangia wakati ule niliingia kanisani hadi wa sasa. Kwa yote nasema Mwenyezi Mungu awabariki.
Murakoze kandi kongera kuduha ino mikoro kugira ngo tugire icyo tuvuga kiri ku mutima. Ku mutima w'umuntu haba hari ibintu byinshi wavuga, ariko umuntu yavuga kimwe cy'ingenzi yumva kimuhata.
Icyo navuga ni uko mu butumwa bwiza bwa Matayo, igice cya nyuma, Yesu Kristo yaravuze ngo tugende ku isi, yaduhaye inshingano tuvuge ubutumwa bwiza, abatazi Yesu Kristo tumubamenyeshe. Nicyo nabwira abakristo, kwibuka inshingano zo kuvuga ubutumwa bwiza. Ngira ngo nagerageje gusoma njyewe nta hantu handi nabonye indi nshingano yaba yaradusigiye, wenda irahari, ariko iyo niyo njyewe nabashije kubona cyane nafashe muri zo, ko yadusigiye inshingano yo kuvuga ubutumwa bwiza bw'ubwami. Rero tuvuge ubutumwa bwiza kandi tujye dusa n'ibyo tuvuga. Ubutumwa bwiza ntabwo uvuga gusa mu magambo, ugomba gusa n'ibyo uvuga, ukaba umukristo ariko ufite n'ubukristo. Kuko mu buhamya George yaduhaye, mwumvishe ko yatubwiye ko hari igihe cyageze ashaka gusubira mu basilamu, kandi impamvu yagiye kumusubiza mu basilamu yari yabaye convaincu cyangwa se yari yemeye, ariko impamvu yari kumusubiza mu basilamu ni abakristo. Ni abakristo kuko harimo abakristo bamwe bitwa abakristo bafite izina ry'abakristo nka etikete, ariko ari abapagani. Rero abo ngabo bari bagiye kumusubiza inyuma, wenda ni burebure cyane hari ibyo atavuze, ariko hari aho bari bagiye kumusubiza kubera ingeso zabo, kuko uko yumvaga ubukristo n'ingeso yari abonyemo byaramukanze, bituma ashaka gusubira mu basilamu. Rero navuga ngo tugire iyo nshingano, ariko tuyikore neza kandi duse n'ibyo tuvuga, kandi tuvuge ubutumwa bwiza mu mbuto twera cyangwa se no mu magambo tuvuga muri sosiyete muri rusange. Murakoze.
Barakoze cyane bagenzi banje hamwe n'umunyamakuru. By'ukuri mbere yuko tuvuga ijambo ryo gusoza, ndabanza nshimire cyane George, reka mbivuge mu Kiswahili kugira ngo ariho abyumva. George, nashukuru sana kwa kuwa wewe umejitolea sana. Labda ungefika mahali hapa upate si kanisa la watu ambao ni wa Kenya tuseme hivyo, lakini kanisa halina kabila. Kanisa ni la watu wote ambao wamemwamini Yesu Kristo ndani ya maisha yao. Kwa hivyo ndugu yangu, nakushukuru sana na nakwambia ya kwamba tuko pamoja, tutaendelea, kwa sababu wakati amekuja, nafikiri hii ni karibu miezi 2, mimi nimejihisi niwe namtafutia chakula cha kila siku, na chakula hicho ni neno la Mungu. Every day, kila siku huwa mimi nampea neno la Mungu kama chakula kila siku. Hiyo ni homework yangu, kwa sababu kama siwezi acha kupatia watoto wangu chakula, hivyo ndivyo najihisi kama siwezi lala bila kumpea chakula cha kiroho. Nimeendelea kumlea hivyo hadi ikafika wakati tukaanza mafunzo ya ubatizo na akabatizwa. Kwa hivyo ni vizuri na tunashirikiana na yeye na tutaendelesha. Na jambo lingine kuhusu Jocelyn, aendelee kutangaza injili njema pamoja na ndugu Ngirombaza na wengine. Unajua watu wengi huwa wanafikiria ya kwamba ni wainjilisti wakati wamechaguliwa kanisani na wakuje wawekelewe mikono na ikuwe ni kama sijui kujifurahisha, lakini hiyo siyo muhimu. Umuhimu ni kwenda kutangaza injili na unawaleta kanisani, na wakifika kanisani na sisi wachungaji tunaendelea kuwalea kiroho. Ni hizo jukumu zetu. Na tukitamatisha kwa sababu ya muda, ninawashukuru wote ambao wataendelea kusikia umuhimu wa neno hili kupitia ushuhuda wa ndugu George, ikiwa ni Waislamu, ikiwa ni wengine ambao hawajamjua Yesu Kristo. Nitawaomba ndugu zangu mahali mlipo, njia njema na njia ambayo ni ya uzima wa milele ni ya kumwamini Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Mahali ulipo, na wewe bado Mungu ako kwa kiti cha rehema, na wewe anaweza kukupokea ili siku moja ukaingie kwa ufalme wa Mungu. Kwa hivyo ninasema ni asante, na Mungu wa mbinguni awabariki. Asante, tuombe Mungu. Baba Mwenyezi Mungu, tunasema ni asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi wakati tumeanza. Tumekualika ili ukuwe pamoja nasi na ikakuwa hivyo. Kwa hivyo ninawaombea ndugu zangu wako hapa, ninawaombea baraka kuanzia kwa Justin, Plaisir na George pia na Jocelyn, uendelee kuwabariki kwa kazi zao za kila siku, lakini sana sana kwa kazi ya Mungu ambayo wewe umetuitia ili tuendeleshe injili ifike mahali pote ulimwenguni. Na ninawaombea watu ambao watasikia ushuhuda huu na taarifa hizi, kwa wale ambao hawajamwamini Yesu Kristo, Baba wewe ndio utawafikia na uwafunze ili watoke kwa njia mbaya na warudi katika nyumba yako, waendelee kufanya kazi yako hata itakapokuwa siku Yesu mwenyewe atarudi kuchukua kanisa lake. Ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini. Amen.
Inyoko y'iwacu.